Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Wakati msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz akiwapa mtihani mashabiki wake kwenye mitandao ya kijamii haswa Instagram kuweza kutabiri ni msanii gani ambaye anafuata kusaini na lebo yake hiyo ya Wasafi. Kama ulikuwa haufahamu tu ni kwamba siku ya leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka 2019, Diamond Platnumz ametangaza rasmi kwamba kuna msanii ambaye leo hii amemwaga wino na lebo yake hiyo ya muziki ya WCB, nikimaanisha Wasafi Classic Baby. Mpaka sasa hivi Wasafi of course ina wasanii wengi, kuna Mbosso, Harmonize, Lava Lava, Rayvanny, bila kusahau Queen Darling na yeye mwenyewe Diamond Platnumz akiwemo humo. Lakini leo hii Diamond Platnumz ameongeza tena msanii mwingine. So Diamond Platnumz akawa ametoa kama vile mtihani kwa mashabiki wake waweze kutabiri ni msanii gani ambaye anafuata kusaini na lebo hiyo. Sasa baada ya Diamond Platnumz kutangaza hivyo, timu yetu ya Rick Media tumeingia kufanya uchunguzi ni msanii gani ambaye atafuata sasa kwenye lebo ya WCB, na sisi kwa upande wetu tumegundua kwamba msanii huyo ambaye anafahamika kwa jina la Zuchu ndiye ambaye anafuata kusaini na lebo ya muziki ya WCB. Zuchu ni msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye kipindi cha nyuma wakati wa Wasafi TV inaanzishwa alikuwa anafanya sana teaser zile za Wasafi TV. Kama unakumbuka kuna teaser moja, wimbo fulani hivi wa Wasafi TV unaitwa Huu ni Mwaka Wako, ni wimbo fulani ambao ni kama inspiration song. Bidada huyo ndiye ambaye aliimba wimbo huo, na kitu ambacho alikuwa kifahamu kwamba mrembo huyo ni mtoto wa malkia wa mipasho Tanzania, Khadija Kopa. So hayo ni baadhi tu ya vitu ambavyo tumevigundua kwamba mrembo huyo ni ana asilimia nyingi sana za kusaini kwenye lebo hiyo ya WCB. Lakini pia si hicho tu, Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika ujumbe ambao ukiusoma vizuri unagundua kabisa kwamba huyu mtu kuna sehemu ambayo ameipata ya matumaini ya kuweza kusukuma mbele kazi yake. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ilikuwa ni tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2019, Zuchu aliandika maneno haya: nawakaribisha kusikiliza cover ya Maajabu iliyoimbwa na mimi, na hii ndiyo itakuwa cover yangu ya mwisho kabisa. Shukrani zangu za dhati kwa producer wangu bora Mocco Genius na kaka yangu Mbosso kwa msaada wake tangu cover yangu ya kwanza Nadekezwa. Sina linki kwa sasa, ila sikilizeni kisha tutaweka YouTube kwa anayetaka cover. Akaweka namba ya simu hapo ili waweze kuipata cover hiyo ya Maajabu. So hapa design kama vile alikuwa anawataarifu mashabiki wake kwamba sasa hivi hatofanya tena cover. Tunafahamu msanii mchanga kisha pata connection ya kutosha, umeshapata boss, mara nyingi wanaoimba cover huwa wanaangalia kujenga uaminifu kwa watu ili waweze kusaidiwa. So inaonyesha kabisa kwamba wazi kwamba hapa Zuchu alikuwa na uhakika kabisa kwamba Diamond Platnumz ameshamchukua. So cover tena basi. Ilikuwa ni mwezi wa 6 mwaka huu 2019. Na toka hapo Zuchu hatoimba tena cover. Kwenye safari yake ya muziki kuna kingine tena kipya. Lakini baada ya Zuchu kuposti hiki, Mbosso alipita akacomment, kila la heri Zuchu, Mola akusimamie inshallah kwenye safari yako ya muziki. Mimi mmoja wa mashabiki zako ambao nakusubiri kwa hamu kubwa sana. Hiyo ilikuwa ni comment ya Mbosso. So Mbosso naye pia alikuwa ashafahamu kwamba Zuchu anaenda wapi, anaenda kwenye mikono salama ya Diamond Platnumz chini ya lebo yake ya WCB. Lakini pia baada ya Diamond Platnumz kuposti posti hii leo hii kwenye ukurasa wake wa Instagram, pianisti wa Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Nasda alicomment kwamba aliweka tu comment yake akaandika V baada ya Diamond Platnumz kuwataka mashabiki waweze kutabiri je ni msanii gani ambaye anafuata. So Nasda alipita akacomment, akaandika V, akaandika Z, akaandika herufi ya Z, sio V bana, aliandika herufi ya Z akimaanisha kwamba ni Zuchi, ni Zuchu, Zuchu, sio Zuchi bana, ni Zuchu. So hii ni baadhi ya vitu ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba wazi kwamba Zuchu ndiyo msanii ambaye anafuata kusainiwa kwenye lebo ya Wasafi, na muda wowote sasa hivi akitoka zake atakuwa chini ya Wasafi. Huu ni utabiri tu wa Rick Media. Sijui wewe kwa upande wako nadhani ni msanii gani ambaye atafuata kusaini na lebo ya Wasafi kwa sasa hivi. Tunafahamu kwamba Wasafi ni moja kati ya lebo kubwa sana Tanzania. Je, ni nani ambaye anafuata sasa hivi kuendeleza mikoba ya wasanii wenzake wa Wasafi, kujiunga kwenye crew ya Wasafi, kuwa moja ya wasanii walio chini ya Wasafi? You can drop your comment hapa chini, wao unahisi ni nani ambaye anafuata. Lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. Mimi na sign out bana.